Mnamo tarehe 13 mwezi wa 7 2023 huko katika kijiji cha Katambike, kata ya Ugala, tarafa ya Nduruma, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi. Kuna kijana mmoja ambaye anaitwa Binali, miaka 34, 24, alijeruhiwa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali maeneo ya tumboni na Ramadhani Pongera, miaka 85, mkazi wa kitongoji cha Uvuvi. Baada ya tukio hilo, mwanga alikimbizwa hospitali katika hospitali ya Rufaa mkoa wa Katavi tarehe 14 mwezi wa 7 2023 majira ya saa 5. Baada ya kufika kwenye muda kama saa 5:30, mwanga ambaye anaitwa Bernard alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu hayo. Kwa hiyo mtuhumiwa tunayo, na chanzo cha tukio hili ni mara baada ya marehemu kumzuia mtuhumiwa aliyekuwa anataka kuingia katika chumba cha jirani yake ambaye ni Mariam kwa lengo la kutaka kumbaka. Kwa hiyo mtuhumiwa amekamatwa, yupo mahabusu na tunaendelea shughuli, maana jalada lipo kwa mwanasheria. Likitoka basi huyo mtuhumiwa mwenye miaka 85 atafikishwa mahakamani. Mnamo tarehe 12 mwezi wa 7 2023 majira ya saa 6:40 mtaa na kata ya Majengo, tarafa ya Kashaulili, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi, mtu mmoja anayefahamika kwa majina ya Jamari Francis Kabalali, miaka 32, mkazi wa Msasani mjini Mpanda, alijeruhiwa kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali sehemu mbalimbali ya mwili wake na Frank Damiani, miaka 30, na Mlisho Hamisi, miaka 40, wote wakazi wa Msasani. Siku tukio mwanga na watuhumiwa walikuwa wakinywa pombe ya kienyeji, ndipo ugomvi ukatokea kati yao na kisha kuanza kumshambulia mwanga kwa kumchoma vitu vyenye ncha kali maeneo mbalimbali ya mwili wake. Mwanga amelazwa katika hospitali ya Rufaa mkoa wa Katavi kwa matibabu. Watuhumiwa wawili ambao ni Frank Damian na Mlisho Hamisi wamekamatwa na polisi, wapo kituo cha polisi kwa mahojiano, na mara baada ya upelelezi kukamilika watafikishwa mahakamani.